Swala la mimi kuondoka TAG na kutumika nje ya dhehebu langu ambalo nimekuweko ndani ya kanisa langu ndani ya zaidi ya miaka 50 sio kitu cha kawaida kwa mtu yeyote mkomavu na mtu mzima. Hawezi kufikiri kwamba naweza kukurupuka tu nikajikuta tu nimefikiri, alafu umri huu ni mzee mimi. Mambo kama hayo pengine ningeyafanya ujanani basi nilipokuwa na nguvu kuliko sasa, lakini nimelazimika kufanya hivyo kwa upendo, kwa amani. Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi, a leadership decision, wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza kuniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa, ili kanisa lisiharibike bure. Mambo hayo ni kama ifuatavyo matatu. La kwanza ambalo ndilo kubwa kwangu kuliko yote, kwangu naye niliyotoka kwangu, na dunia elewe hivyo, ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa linahitaji matengenezo, inatafsiriwa na baadhi kuwa na alisema vibaya kanisa na ninalibomoa, na hili jambo limevuma sana, na baadhi ya wenzangu wanahubiri kanisa hili halijafa, ni zuri sana. Kwa kuwa jambo hili linaleta utata, nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG, nikahubiri kanisa kufa nje ya TAG. Kwa hiyo naomba dunia nielewe, ni kwa sababu ya mgongano huu. Siwezi kuwa tayari mimi niseme kanisa limekufa halafu kiongozi wangu aseme halijafa, tuanze kupishana katikati ya watu. Najisikia vibaya, mimi siwezi kushindana na kiongozi wangu.